Kajitangulizia ndefu hiyo. Mzize anawekwa chini, lakini mpira ni wa kwao. Advantage wamepewa. Stephane Aziz Ki tumbukiza ndani kule kumtafuta Mzize. Dakika za jioni.
Sisi wengine hatukufunzwa kuwachukia, ila kwa kuwa walianza wao, tumejifunza kukaa mbali nao. Ndiyo, wakati nasoma kitabu cha The Spy Who Loved Castro, fikra fikirishi zikanijia akilini mwangu, kisha kunipeleka moja kwa moja mpaka chini Chile na kunikumbusha kuhusu kijana aliyetokea katika familia duni na sasa ni mchezaji mwenye utajiri mkubwa nchini humo. Naam, ghafla nikashtuka kutoka katika zile fikra na kusoma aya kadhaa zilizonipeleka moja kwa moja mpaka katika kituo cha maafisa wasafirishaji huko mkoani Iringa. Katika kituo hiko nilipata wasaa wa kupatiwa historia ya afisa mmoja muhimu ambaye kwa sasa ni mchezaji mkubwa wa Tanzania, ambaye historia yake kusema kweli ilinifanya niamini kuwa unapotoka sio kule unapokwenda. Clement MZIZE, ama sasa wanapenda kumuita Walid Mzize. Kabla ya kutoa kwa wananchi, Mzize amepitia changamoto nyingi zilizobeba hatima nzima ya maisha yake. Iringa ndiyo mahali ambapo watu wengi walianza kufahamu kazi yake ya bodaboda ambayo haikumfanya kushindwa kucheza kabumbu. Mzize alionekana kila mahali, kiwango chake kilimfanya aitwe kila mara pale ambapo kuna mashindano makubwa ama madogo. Mwenyekiti wa Yanga Bwana Mshindo Msola akatia timu mkoani hapo na nyota yake ikang'ara mawinguni. Wazee wenye maono wakampatia zawadi mwenyekiti na kuondoka na kijana wao. Safari ikawa ndefu sana kuzikata kilomita kutoka mkoani Iringa na kupita katika mkoa wenye thamani sana nchini kwa kutoa wachezaji wengi wakubwa Morogoro. Shajara yake ikaendelea na kituo kipya kikawa ni kikosi cha Yanga ya vijana. Maisha yakaenda kasi na ikafika wakati alikata tamaa ya maisha kabisa. Aliyekuwa mwalimu wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera aliwahi kusema kuwa kuna kipindi Mzize alikata tamaa na alihitaji kurejea katika kazi yake ya zamani ya kuendesha bodaboda. Lakini kwa kuwa aliona kitu ndani yake, alimsihi aweze japo kubaki na ipo siku atapata nafasi. Mungu ni mwema sana. Mashindano ya Under 20 yakawadia na alionyesha kiwango bora sana na kupata umaarufu kutokana na kuiga ushangiliaji wa nyota Fiston Mayele aliyekuwa mshambuliaji wao kwa wakati ule. Haraka haraka mwalimu Nasreddine Nabi akampandisha katika kikosi cha kwanza na kilichofuata ni historia. Msimu wake wa kwanza ndani ya Yanga alionyesha umahiri mkubwa mbele ya lango, nguvu kubwa na nishati ya kuweza kupambana na nyota wakubwa wenye uzoefu mkubwa wa ligi kuu bara. Clement MZIZE amegeuka kuwa lulu jangwani, anafanya anachotaka na kila kocha Tanzania anatamani kuwa naye. Aliondoka Nabi, akaja Miguel Gamondi, lakini mambo hayakubadilika kwa upande wake, kwani alizidi kupendwa na kupatiwa nafasi katika kikosi cha kwanza. Rais wa Yanga Hersi Said mara kwa mara amesikika akimwagia sifa kijana huyu pamoja na ushauri wa kumjenga kifikra na kiakili. Mzize kwa sasa anatajwa kuchukua nafasi za malejendari kama John Raphael Bocco na wengine ambao watakuja kustaafu kabumbu rasmi na kuwaachia vijiti vijana wenye uwezo mkubwa wa kufunga. Kwa sasa huko Morocco ofa zimekuwa nyingi, akitakiwa na klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika, WYDAD Casablanca, ambayo inanolewa na kocha Roland Mokoena. Matarajio ni makubwa sana na kilichobaki ni kuendelea kuwa na ubora ambao amekuwa akiuonesha siku hadi siku. Tunasema yajayo yanafurahisha kwa kinda hili la boli hapa Tanzania. Walid Mzize. Makala haya yameandaliwa na Wahabi Limei na Mshindo Mbwana kufanya yake, huku Tunu Hassan nikikusimulia.